Kwa hiyo leo mnashiriki pamoja na sisi katika furaha yenu na maisha yenu ya ukuhani, na sisi tumekusanyika kufurahi pamoja na ninyi katika siku hii ya leo ya jubilei ya miaka 25 ya upadre na ukuhani wenu. Hongereni sana. Kama tulivyo katika utangulizi, tumekumbushwa kwamba jubilei ni shukurani, ni kumbukumbu na kumbukumbu ambayo inazaa matumaini. Padre Chesco na Padre Emidi wanafanya kumbukumbu, wanamshukuru Mungu Mwenyezi na watu wake, wanawashukuru wazazi, ndugu jamaa na marafiki, na wale wote ambao wamekuwa nao kwa muda huu, na wanaposhukuru wanaomba tena. Katika masomo ambayo tumeyasikia, nitaongelea zaidi mambo mawili makuu: nafasi ya mtumishi wa Mungu na ile haja ya watu iliyoko bado ya kumuona Yesu katika mazingira yetu. Bila shaka katika kumbukumbu hizo, washangwera wetu wanamkumbuka Yesu Kristo aliyejifanya mtu, kutafakari uwepo wa Kristo katika ulimwengu wetu na upendeleo waliopata wa kushiriki ule ukuhani wa Kristo. Mwanajubilei anapokumbuka ukuu wa Mungu na wito wake, ana kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kusikia hamu ya kujipanga upya, kuishi kwa matumaini makubwa zaidi. Bila shaka wanajubilei wetu mna mambo mengi ya kukumbuka, na pengine tungetoa nafasi kwa kila mmoja hapa kueleza historia ya maisha yake, wito wake, maisha yake ya ukuhani na kadhalika. Tungesikia mengi makubwa ya kufurahisha na pengine hata ya kusikitisha. Katika kumbukumbu hiyo, naamini wanakumbuka, wanatumaini ujio mtakatifu ulioahidiwa na Mwenyezi Mungu. Matumaini hayo ndiyo yanayowajibisha na kuwawezesha. Kwa hiyo wanaposhukuru, wanapokumbuka, wanatumaini bado kupata ule ushindi na utukufu ambao Mwenyezi Mungu ametushirikisha sisi. Katika masomo yetu tuliyosikia, tumesoma somo la kwanza kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 31. Tukikumbuka historia kidogo, Nabii Yeremia alitawala wakati aliitwa akiwa kijana kabisa na akaogopa. Naamini wakina Padre Chesco na Emidi wanakumbuka pia walipoitwa wakiwa vijana kabisa. Miaka 25 iliyopita si haba. Pengine walikuwa na wasiwasi na mashaka, lakini roho ya Mungu ikawasukuma. Yeremia alitawala wakati ambapo utawala wakati ule ulikuwa umepoteza dira. Mazingira yalikuwa magumu kabisa ya kufanya unabii wake. Tunaambiwa kwamba wakati ule kila mmoja, kuanzia makuhani, wafalme na hata watu wote walielekeza maisha yao katika shughuli za kisiasa na wakamsahau Mwenyezi Mungu. Na matokeo yake wakajikuta utumwani Babeli, wanalipa kodi na kadhalika, wanaishi kama watu wa kawaida. Wakitazama nyuma, wanaanza kukumbuka kule walikotoka na pengine hata kuanza kufikiria kupata msaada kutoka hata kwa wapagani Misri walipokuwa zamani na kadhalika.
Bahati nzuri, Nabii Yeremia anapiga mtazamo huu. Anawakumbusha historia na agano lao walilofanya na Mwenyezi Mungu, na nabii anaongea waziwazi juu ya ubaya wa dhambi zao. Anawakumbusha kosa lao lililowapelekea utumwani, na anawakumbusha ahadi walizozivunja mbalimbali na Mwenyezi Mungu, maagano na kadhalika, mpaka wakaenda utumwani. Bahati nzuri, nabii wa Mungu Yeremia anaongea neno la Mungu juu ya habari ya agano jipya ambalo litaandikwa katika mioyo yao na katika maisha yao na kumbukumbu ya kimungu itakayobaki kwao. Uwepo wa nabii Yeremia ukaleta maisha mapya na hueni mpya katika wale waliokata tamaa na mazingira ya wakati ule. Ndugu zangu wana Jubilei, Padre Chesco na Padre Emidi, mnapofanya jubilei yenu, mnaposhirikisha furaha hii, nawaalika pia mtazame kwa jicho jipya au la wakati huu mahitaji ya mazingira yetu. Watu wetu wanatafuta nini zaidi? Kitu gani wanakitafuta? Wasiwasi wetu ni nini? Mazingira yetu yanahitaji kitu gani? Tunakosa nini? Tunahitaji nini zaidi? Tunapokumbuka na kuishi kwa matumaini, tunahitaji kutoka kwenu matumaini mapya pia. Endeleeni kuwakumbusha watu habari ya Mungu na kuwajengea mazingira mapya na mazuri zaidi ya kumwona Mungu. Wakumbuke mahusiano yao. Sisi pia tuna maagano na Mwenyezi Mungu kwa ubatizo wetu, masakramenti yetu, maisha yetu na kadhalika. Lakini pengine katika mazingira yetu kuna mahangaiko mengi mengi yanayotusumbua tusikae vizuri na Mwenyezi Mungu. Ni muda wa agano jipya wa upyaisho pia, ili zaidi kila ambacho kinachotufunga na Mwenyezi Mungu kiandikwe katika maisha yetu. Mnapofanya jubilei, mnajiandaa pia kuanza kipindi kipya. Kutoka katika ujana wenu tunaingia katika uzee, lakini wenye hekima na busara. Huo upiaisho wa agano uwawajibishe pia katika mazingira. Tuna mahitaji mengi sana, wasiwasi na mashaka, pengine hali za kisiasa ya nchi yetu, kuna kilio cha katiba mpya kwa mfano na kadhalika, mambo kama hayo. Hayo ndio mazingira ambayo watu wanahitaji upiaisho wenu. Mnapoadhimisha jubilei yenu leo, mtambue pia utume huo. Ile kazi ya utume na kuweka matumaini kwa watu bado inaendelea, na watu wanahitaji katika ulimwengu huu bado kumuona Yesu. Yeremia, ule ujana, ile hamu ya Yeremia na ule utayari wa kuongea waziwazi mbele ya watu dhidi ya maovu yao na makosa yao, iwakumbushe pia leo mnapomshukuru Mwenyezi Mungu haja ya kuwa tayari na kuongea waziwazi yale mambo ambayo yanawazuia watu kumwona Mwenyezi Mungu, kujua mahangaiko yetu, shida zetu na wasiwasi wetu upi. Katika somo la Injili tunaongozwa na wazo la kujitoa kama mbegu ili kuanza upya. Katika sura hii ya 12 ya Yohane tuliyosoma, tunaona tunakutana na utume wa mwisho wa Yesu hadharani. Yesu anamaliza utume wake sura ya 12, na baada ya kuanzia sura ya 13 anaelekea kwenda kwenye mateso na kifo chake na kufufuka. Na katika sura hii ya 12 tunaona jinsi alivyoingia Yerusalemu. Yesu aliyekuwa anajua kinachofuata mbele yake, lakini hakuwa na wasiwasi na mashaka kwa sababu alikuwa anatimiza mapenzi yake Mwenyezi Mungu, alikuwa anajiamini. Ninyi majubilei wetu mnaingia kipindi kingine katika maisha yetu, katika jumuiya hii ambayo mnaishi. Tuna pamoja na changamoto zake, tunaamini kwamba mtaingia kwa ushindi bila wasiwasi na mashaka, na kuitangaza Injili ya Bwana, ule ukweli kama alivyotaka Yesu.
Yesu anapoingia Yerusalemu anatangaza pia utukufu wake unaoonekana. Ninyi mnaanza ngo nyingine katika maisha yenu ya ukuhani. Mnaitwa kushuhudia zaidi katika hekima yenu na busara yenu na uzee wenu, hata kuwa tayari kuwa ile mbegu ambayo ili matunda yaonekane ni lazima hiyo mbegu ife. Tulisoma sehemu ya Injili ya Yohane sura ya 12, tukaanza na sura ya 20. Tungesoma mstari wa 19 wa sura hii ya 12, tungesikia jinsi Mafarisayo walivyokuwa wanatamka. Tunasoma hivi: hapo Mafarisayo walipoona haya yote wakasemezana, mwaona yote ni kazi bure, tazameni ulimwengu wote unamfuata yeye. Si jambo dogo, si jambo dogo. Ulimwengu wetu una watu wengi, na kazi mojawapo ya kuhani ni kuleta hayo matumaini, watu wamfuate Mungu wenye uzima wa milele. Na baada ya mstari huu inaanza sura ya 20, mstari wa 20 wa sura ya 12 ya Injili ya Yohane, ambapo Masiha anatangazwa na wale waliokuja Yerusalemu kwa sikukuu walikuwa Wagiriki. Manake tukikumbuka hata maelezo kidogo, wakati huo wa Yesu Wagiriki walikuwa wameendelea, wako biashara, elimu na falsafa ya hali ya juu, wanajulikana, waandishi, na walikuwa na miji mikubwa yenye biashara. Lakini wanatoka kule wanakuja kusikia habari ya mtu ambaye anawazidi, na wanamwendea mmoja wapo wanafunzi wake, wanaambia tunataka kumuona huyu mtu. Huyu mtu. Kwa nini? Pengine sababu ziko nyingi. Na jibu la Yesu lilikuwa tofauti kwa wale wakina Filipo na Andrea. Yesu anatamka, anatambua hesabu ya kuona, lakini anaongea kuhusu hali yake inayokuja, ule utukufu wake. Sehemu nyingi za maandiko matakatifu, ukikumbuka kwa mfano hata ule muujiza wa kwanza wa Yesu pale Kana, alimwambia mama yake, saa yangu haijaja. Saa ya Yesu alitamka yeye mwenyewe, na hapa anatamka saa yake. Na saa ya Yesu katika maandiko matakatifu ni ile wakati wa mateso yake, kifo chake na maziko yake na ufufuko wake. Ndio saa ya Yesu. Kwa hiyo anawaeleza, anazungumza mbele ya watu na watu walikuwa wanasikia. Katika Injili ya Yohane kuona ni kuamini. Na wale Wagiriki walikuja kuona, wanataka kuona. Ndugu zetu, ndugu zangu wana Jubilei, Padre Chesko na Emidi, bado Wagiriki wengi wako katika mazingira yetu. Bado Wagiriki wako wengi sana wanaotaka kumuona Yesu, na pengine hata wale wanaomuona Yesu hawajamuona vizuri. Kwa hiyo tunapowasherehekea leo, tunawapa rai pia, kumbukeni kwamba hata katika mazingira yetu bado Wagiriki wako wengi. Nakumbuka wakati fulani nilifundisha kwa mwaka mzima, nikafundisha habari juu ya kanisa na uwepo wa Yesu kwa darasa kabisa, shule, darasa kabisa. Na baada ya kumaliza mwaka kuongea kuhusu Yesu na ushuhuda wake na kadhalika, binti mmoja ambaye alikuwa anasomea utawa, alikuwa aspiranti au postulanti, akasimama akanyosha mkono akaniambia, Father, sasa Yesu yuko wapi? Baada ya kuongea mwaka mzima darasani na mitihani na kadhalika, kufundishana kuhusu Yesu, akaniuliza swali ambalo ni swali gumu sana, sio rahisi. Yesu yuko wapi kati yenu? Utajibu nini? Kwa hiyo wanajubilei, ndugu zangu, Wagiriki bado tuko wengi. Mojawapo ya rai ambayo tunawapa ni kukumbuka kwamba tuendelee, watu wanataka kumuona Yesu. Wajibu huo na matumaini hayo tunayataka kutoka kwenu. Tunaomba sana muendelee kushirikisha hilo. Yesu wanataka kumuona Yesu na anajitambulisha kwa dhana ya mateso. Na kati yetu hakuna anayetaka mateso. Wote tunataka maisha mazuri. Lakini tunatambua kwamba ili kufika mbinguni lazima tupitie njia ya Kristo.
Njia ya wokovu na ufufuko. Na mahangaiko hayo pia yanatusumbua. Bila shaka, bila mateso, maisha ya Kristo hayana maana. Na Yesu anaona kifo kama ukamilifu wa uzima na ufufuko wake. Na katika mahangaiko hayo na wasiwasi huo ndio tutapata uzima. Na tunaomba sana wajubilei wetu muendelee katika uzee wenu na hekima yenu, mnapoingia katika hatua nyingine ya maisha yenu, msisahau hilo. Kumbuke kwamba hamu ya kumuona Mungu, hamu kubwa ya mwanadamu ni kuona Mungu. Hamu kubwa ya mwanadamu ni kuona Mungu. Ndio maana hata historia ya dini inatuambia tangu zamani wazee wetu walifuata sehemu za kuabudia lakini baadaye akaja kwetu huyu Mungu tunayemwamini akajifunua kwetu. Kwa njia yake Kristo sisi tukamwona Mwenyezi Mungu. Katika ufunuo ule tukamwona Mwenyezi Mungu. Na tukisoma hata maandiko matakatifu na Zaburi na kadhalika, kwa mfano Zaburi ya 119, mwanadamu anasema, umwangazie mtumishi wako uso wako, unifundishe kanuni zako. Ni hamu ya mwanadamu kutaka kumwona Mwenyezi Mungu. Pia tunakumbushwa pia hata sisi wenyewe kumtafuta Mwenyezi Mungu. Katika hati ya Mtaguso wa Pili wa Vatikano, sehemu ya Ufunuo, mababa wa kanisa wameandika vizuri, wanasema mwanadamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu, akapewa akili, akapewa uhuru, akapewa utashi na neema yake. Na katika mazingira yake anaweza kuona utukufu wake Mwenyezi Mungu. Anaweza kuona ule ukuu wake Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Na ukuu huo mwanadamu pia anakumbushwa pia afanye bidii ya kumtafuta Mwenyezi Mungu. Lakini wale walio viongozi, waliomtambua Mwenyezi Mungu katika maisha yao, wana wajibu wa zaidi kuonyesha Mwenyezi Mungu. Tunawaomba na tunapoombea jubilei wetu, tunawakumbusha kwamba ile hamu ya wanadamu ya kumwona Mwenyezi Mungu ambayo wamewajibishwa kama makuhani waendelee kuwa nayo, wasipoteze. Sisi leo tunaweza kumuona Mwenyezi Mungu aliyefunuliwa kwa njia ya mwanaye. Lakini Mungu huyo pia ametushirikisha neema na baraka hizo kwa kutupa nafasi mbalimbali, na mojawapo ni nafasi ya ukuhani ambao leo tunawakumbusha, tunawasherehekea jubilei wetu. Adhimisho la jubilei mnalolifanya leo ni alama ya ushindi pamoja na Kristo. Asante yenu kwa Mungu Baba na Bwana na watu wake ni kuendelea kumuonesha Kristo katika mazingira yetu, ili watu wazidi kuendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu. Muendelee kuwa ile mbegu hai ambayo inapoanguka ardhini inatoa matunda na mazao mengi. Inawezekana pia katika maisha yenu mambo mengi mazuri, lakini pia magumu mmekumbana nayo. Napomalizia, nakumbushe mfano wa mama mmoja ambaye alipata ajali. Alikuwa dereva mzuri, ameendesha gari siku nyingi, akapata ajali ya gari na akawa mlemavu wa miguu. Kwa hiyo akawa anahitaji usaidizi. Siku moja akiwa nyumbani kwake peke yake na msaidizi wake alikuwa ametoka, akaona moshi unatoka chumbani, na alikuwa chumba cha juu na yuko peke yake na anatembea kwa magongo. Ile nguvu ya kumwokoa mtoto wake ambaye angefariki kama asingeingilia kati, ilimfanya akasahau ulemavu wake. Akatupa magongo yake, akapanda darini, akaenda kumwokoa mtoto wake. Watu wote walikuwa wanamfahamu, tangu daktari wake na kadhalika, walishangaa kwa kile kilichotokea, kwa sababu ulemavu wake ulikuwa umeshalemaza miguu yake, hawezi kutembea, anasaidiwa. Akainuka akapanda darini, akaenda kumwokoa mtoto wake. Jubilei, ndugu zangu, inawezekana pamoja na mazuri mengi ambayo yamejitokeza, tumekwazwa pia hata na sisi na watu wetu mpaka ulemavu. Haya yote yasahauni, anzeni upya. Uhai unahitajika, ndio kazi yenu kuulinda, na sisi tunawaombea katika hilo, ili katika moyo wa kuendelea mbele na kuwa tayari kuwaonesha watu Kristo kwa watu, uwe na ari kuweza Pia tena kati yetu kuna Wagiriki wengi bado wanataka kuona Yesu. Na hilo mnapoanza upya, mnapokumbuka ule ukuu wa Kristo ambaye aliwezesha kushiriki utukufu wake, mnapotumainia ule utukufu wa Mungu ambao ametuahidia sisi, muendelee kufanya kazi, muendelee kutusaidia sisi kutuongoza, kuwapeleka wengine kwa Kristo ili waweze kuona ule utukufu wake Mwenyezi Mungu. Endeleeni kuwa mbegu hai, endeleeni kujisadaka kwa ulimwengu wote ili ufaidike na matunda yenu. Hongereni sana na tumsifu.